6.
Verse 16.
Fungua Biblia yako hapo sasa, alafu
Open your Bible
tusome hapo.
and let's read.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
For God so loved the world
hata akamtoa mwanaye pekee,
that he gave his only begotten Son,
ili kila amwaminie
that whoever believes in him should not perish,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
but have everlasting life.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba mwema,
Our good God,
kama kuna wakati tunahitaji tusikie ujumbe wako, basi ni sasa.
if there was ever a time that we wish to hear from you, it is now.
Tusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen.
Help us in the name of Jesus. Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16
The book of John chapter 3:16
kimenukuliwa na wahubiri wengi sana.
has been quoted by many preachers,
Na mara kadhaa somo hili au fungu hili linaposomwa
and several times when it is read,
huwa tunaona tu ni la kawaida.
we can see it as a casual text.
Hakuna jipya kwenye fungu hilo.
It's like there is nothing new in that text.
Maana toka nikiwa adventurer,
For since when I was an adventurer,
hiki chama cha wavumbuzi hiki cha chini,
from adventurer,
nimekuwa nikilikariri,
I've been cramming it.
limekuwa likihubiriwa.
It has been used in preaching.
Lakini leo Bwana ana mtazamo mwingine, japo ni lenyewe, ila natamani ufahamu kitu fulani cha msingi sana kwenye maisha.
But today God has a different perspective. And I wish you understand something very important in life.
Na ukikifahamu hiki,
And if once you understand that,
nitajivunia Mungu wangu, utajivunia Mungu wako.
you'll be proud of your God, I'll be proud of my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Agano la Kale
The Old Testament
inataja kitabu cha msingi sana na ni kizuri sana, kinaitwa Hosea.
is mentioning one of the important book, the book of Hosea.
Ningekuwa na muda ningesimulia Hosea alitoka wapi, lakini naomba tu nianzie ujumbe wake.
If I had enough time, I would have narrated where does Hosea come from.
Hosea anapewa ujumbe, Kimenukuliwa na wahubiri wengi, ujumbe ambao ni wa Mungu kwenda kwa watu wa Mungu, kwa sababu Hosea ni nabii,
Chapter 3. Hosea is given a message. The message that it's a message of God to his people. Because Hosea is a prophet,
mtu anayevuviwa na Mungu akazungumza na watu wa Mungu.
someone who is inspired by God to speak to his people.
Utakubaliana nami ya kwamba nabii ni mjumbe wa Mungu,
You agree with me that a prophet is the messenger of God.
na mara kadhaa Agano la Kale limejaa manabii wengi.
And the Old Testament is full of prophets.
Utataja Isaya,
You'll say Isaiah, Ezekiel,
utataja Ezekiel, utataja Nahum na wengine.
Nahum, and many others.
Lakini Hosea ujumbe wake anaopewa,
But Hosea is given
hakupewa tu ujumbe wa kusema, lakini alipewa ujumbe wa kuishi.
not just a message to speak, but was given a message to live.
Na leo nataka niwatie moyo wa Adventista wa Sabato
And today I'm willing to encourage you, the Adventists,
ya kwamba sisi hatusemi tu ujumbe,
that we are not just saying the message.
lakini watu wanatamani waone ujumbe katika maisha yetu.
People wish to see that message in our lives.
Kwa hiyo Hosea anapewa ujumbe, lakini anaambiwa wasilisha kwa maneno, lakini pia kwa maisha.
So Hosea is given a message, and he is told to show it by words and by life.
Biblia inasimulia Hosea anamwoa mwanamke mmoja anaitwa Gomeri.
Hosea marries Gomer.
Unajua hata jina tulikitajwa
And even the name itself, when it is mentioned,
unashtuka kwanza. Gomeri. Alo, Gomeri.
Gomer.
Sijawahi kuona mtu amemwita mtoto wake wa kike Gomeri.
No one has ever called his
Lakini huyu mwanamke anayetajwa hapa hakuwa tu mwanamke, lakini alikuwa na sifa mojawapo ambayo ni mbaya sana.
child Gomer. But this woman in mention here was not only a woman, but had a peculiar, had a very bad, very bad behaviors.
Ukahaba.
She was a prostitute.
Kwenye Kiingereza kuna neno inaitwa prostitute pamoja na concubine.
In English, there is prostitute and concubine.
Concubine. Ehe. Sasa wanahistoria wanasema huyu Gomeri
The historians say that this Gomer
hakuwa tu anazini na mwanamume mmoja,
was not only committing adultery with one man.
kwamba labda mimi nimepata mchepuko huyu, Yaani hakuwa tu na mwanaume mmoja specific.
He hadn't not only one man.
Wanasimulia alikuwa na wanaume wengi kwa kadri iwezekanavyo.
They say that she had a lot of men.
Kwa siku moja, mwanahistoria mmoja anasimulia alikuwa na uwezo wa kukutana na wanaume zaidi ya watano.
And one of the historians narrates that in a day she could meet with over 5 women, men.
Kwa hiyo yeye ilikuwa profession kwake,
So she was a profession prostitute.
na alikuwa anaifurahia hali hiyo.
And she was very happy with such behavior of hers.
Mtumishi wa Mungu anaitwa na Bwana akamchukue Gomeri, ambayo hakuna mwanajamii yoyote wa kipindi kile
This man of God is called by God to marry Gomer, who no one of the people living then who didn't know Gomer by her behavior.
asiyemjua Gomeri kwa tabia yake. Lakini Hosea anaambiwa
But Hosea is told, go and marry this one.
huyu ndio mke wako. Alo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu ndio mke wako
This one should be your wife.
na unatakiwa muoe.
And you have to marry her.
Ichukulie hiyo picha
Take that picture
kwa mtu maarufu,
to a prominent person,
mtumishi ambaye anafahamika
a man of God well known,
kwa uaminifu kwa Mungu,
renowned by his faithfulness,
halafu aje kanisani asema nimeonyeshwa na Mungu, naenda kumwoa mtu maarufu kwa biashara kama ile kwa kizazi cha leo.
and is coming to the church and say that God has shown me that I should go and marry this prominent prostitute in this current generation of ours.
Nafikiri tutarejea kwenye vitabu vya ushirika.
Probably we'll go back and revisit the membership books.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutarejea kwenye vitabu vya ushirika,
We will revisit membership books.
na kama tulikuwa tunamheshimu kabisa, hatutamwamini kabisa.
And if we had any respect to such a person, probably we will not trust him anymore.
Sasa Hosea mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa Bwana, akiwa na kipawa cha unabii, anaambiwa kamuoe Gomeri,
Now Hosea, this faithful servant of God, with the talent of prophecy, is told to go and marry Gomer,
huyu malaya maarufu.
this prominent prostitute.
Na alipoenda kumwoa
And when he went to marry,
huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa amezoea maisha hayo, hakuona kitu kipya kwa Hosea.
because this woman, she did not see anything new to Hosea.
Badala yake alihisi kana kwamba haridhiki,
She just felt like she isn't satisfied.
akatafuta opportunity ya kutoroka kurudi katika njia zake.
So she sought for an opportunity to go back to her ways.
Na nataka niwaambie watumishi wa Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kisikuache salama wewe binti, hata kama ukiingia kwenye ndoa kizoea maisha hayo, utapata shida sana kutulia kwenye ndoa, hata kwa wanaume hivyo hivyo.
And this servant of God, girls who are here, if you enter in marriage and you are used to those behaviors, you will keep on doing.
Kwa hiyo Gomeri akatoroka.
So Gomer ran.
Alipotoroka, Hosea nafikiria katika fikra zangu ya kwamba labda alihisi unafuu
And when she ran, Hosea felt like it was at ease because she has gone by herself.
kwa sababu yeye mwenyewe ameondoka, angalau niko huru.
And at least he is free.
Lakini Bwana akamwambia,
And the Lord said,
mke wako yuko wapi?
where is your wife?
Na mwana Hosea kwa imani tu ya kwamba anajitetea, ametoroka, ameondoka.
And Hosea is just saying she just ran.
Ameondoka kwenye ndoa yake mwenyewe.
She ran. She ran just by herself.
Nawezaje kumfuata tena?
And I don't have to follow her again.
Mungu akamwambia mfuate mke wako.
So God said you should follow your wife.
Bwana, mke wangu amelipiwa na mwanaume mwingine.
That God, oh, my wife has gone to another man.
Hosea anaambiwa umlipie hiyo pesa, umrudishie huyo mwanaume,
And Hosea is told, go pay back that money and take back your wife,
alafu umchukue huyo mke umrudishe, maana huyo ni mke wako.
for she is your wife.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ujue katika ulimwengu wa leo
You should know in this world of ours,
hata wanandoa baadhi wanasubiri opportunity
even the married people are waiting for an opportunity.
katika mazingira ya shida wanayoishi kwenye ndoa.
In the difficult environment they are living, when he discovers that there is an opportunity, that the wife or the husband has been caught committing adultery, at least he feels at ease.
Akigundua kuna fursa, aidha mke wake au mume wake amekamata uzinifu sehemu fulani, anashusha na pumzi, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu ya uzinifu pia pengine na kufa.
Because the Bible says, because of committing adultery or death,
Hii ni fursa kwangu, naomba niupumzishe huu msalaba.
now let me get rid of this cross.
Lakini Hosea haikuwa hivyo. Bwana anamwambia mfuate.
To Hosea, it wasn't in like manner.
Ile njia ilikuwa ni njia kama ya maigizo fulani ya kuwasilisha ujumbe wa Mungu.
That way was just like a movie.
Lakini maisha ya ndoa ya Hosea na Gomeri yalikuwa maisha halisi.
But the marriage life of Hosea and Gomer was the true life.
Wapendwa, ndoa ya Hosea inaonyesha sura dhahiri ya pendo la Mungu.
The marriage of Hosea shows the true love of God.
I expect amen. Nilikuwa natarajia watu wataitika amen.
I expected an amen.
Yaani iko hivi,
It is this way
katika uchafu
in the fornications.
Hosea anamuoa Gomeri akiwa malaya na ni mchafu katika maisha yake.
Hosea getting married to Gomer,
Bado akiwa kwenye ndoa, sikiliza, bado akiwa kwenye ndoa
and while she is still in marriage,
anatoroka kurudi kwenye uchafu.
she runs and go back to her fornications.
Lakini Mungu anasema Gomeri bado anastahili kuwa mke wako,
But God says, Gomer still should be your wife.
umfuate.
Go follow her.
Unajua, nazungumza na mtu hapa, kuna nyakati amefanya jambo kubwa na akahisi kana kwamba Mungu hawezi akamshika tena,
Do you know I'm talking with someone here who thinks that he has committed a very great thing that God cannot help?
na kwa sababu ndugu zake wamemtenga,
And because the family has separated from him,
hawamuoni kabisa katika thamani yake kwa sababu ya kosa alilolifanya, anahisi kana kwamba na Mungu naye amefumba macho na hatamani kumtazama.
they do not esteem him or her valuable again. He or she thinks that God does not even feel better of him again.
Mungu hayuko hivyo.
God is not in such a way.
Yohana 3:16 ndio inatambulisha neno
John 3:16
uncorrupted love.
is introducing uncorrupted love of God.
Kwa Kiswahili si utawekaje?
I don't know how we can put it in Kiswahili.
Wagiriki
The Greeks
wana maneno almost matatu kama sio manne,
have almost three words, if not four.
yote yakitambulisha, yakifasiriwa kama upendo kwa Kiswahili,
All of them are being interpreted into love in Kiswahili.
na kwa Kiingereza
But in English,
yanatafasiriwa kama neno love.
translated just like the word love.
Sasa nataka nifanye demonstrations ya haraka na ili uelewe hapa.
Now I would like to do a quick demonstration so we can understand this.
Naomba wanafunzi 8 hapa. Njoni, njoni.
Can I get 8 pupils?
Hey my friends, come here. 8 pupils.
8 pupils?
Okay, stand here. Simama hapa. Simama hapa.
Okay.
Hapa. Njoo. Simama hapa. Njoo.
Okay.
Simama hapa, njoo. Simama hapa. Haya. Mgeukie mwenzako huko.
Turn and look unto your friend.
Sasa Wagiriki au Wayunani tuseme hivyo, wana maneno karibia manne yanayomaanisha neno love au yaliyofasiriwa kwa neno love lile lile.
The Greeks have almost 4 words that are translated as love.
Neno la kwanza ni storge,
The first word is storge.
neno la pili ni eros,
The second word is eros.
neno la tatu ni philos,
And the third is phileo.
lakini neno jingine la mwisho ni agape.
But the other word is agape.
Sasa
Now,
eros ni feeling love, ule upendo baina ya jinsia mbili tofauti.
eros is the love between people of different sexes.
Huyu akiwa wa jinsia ya kike ni mfano, au huyu ni jinsia ya kiume.
This one being a woman, for instance, and this one is a man.
Anapomwambia anampenda huyu katika muktadha tofauti wa kindugu,
When this one tells this one that they love each other, in a different perspective, not as relatives,
kuna ile forcing power of feeling of love.
there is a feeling of love.
Huyu ni eros love, lakini hii ni erotic, ni storge love,
This one, that's an eros love. But this one, this is a storge type of love,
ambayo hii inazungumzia upendo wa ndugu,
which is the love of the relatives,
yani kama mimi na mdogo wangu.
the love like of the brothers.
Kwa hiyo huyu anapomwambia huyu anampenda, atatumia neno lile lile kwamba ninakupenda, lakini huwezi ukalinganisha neno hili
So when this one is telling the other one that I love, it's the same word, I love you.
But you will not equate this word from these other ones.
na hawa. Tunaelewana?
Are we together?
Lakini huyu
But these
jengwa katika ubinafsi.
are self-centered.
Utakubaliana nami
You will agree with me
kama mtu umempenda, unamjali, lakini yeye haonyeshi thamani ya kumpenda,
that if you love someone, you love somebody, but he or she does not show that he loves you.
mara nyingi tunakata tamaa na huyo mtu.
Oftentimes we get discouraged.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu upendo ule umejengwa katika ubinafsi.
Because it is a selfish type of love.
If I love you, nikikupenda, ninatamani nao unipende, unitie moyo, motisha kuendelea kukupenda.
If I love you indeed, I wish you to love me back, to encourage me to keep loving you.
Lakini wakati ninapoona unipendi, ninavunjika moyo.
But when I see you don't love me, I get discouraged.
Na leo utakubaliana nami, hakuna usaliti mbaya kwenye ndoa kama issue ya uzinifu.
And today you will agree with me that there is a lot of betrayal in marriage, adultery,
Usaliti mbaya sana.
greatest betrayals.
Na mara nyingi wanandoa wengi wameshindwa kuvumilia kuishi na wenzi wao wanapogundua
And oftentimes the married people have failed to continue living together again when they discover that they have been cheated.
wanasalitiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So wakati huu upendo uko self-centered katika njia ya ubinafsi, lakini upendo wa Mungu wao
So at this moment, love is self-centered. But the love of God
ni upendo usio na ubinafsi.
is the selfless love.
Hautegemei kitu chochote kwa mwanadamu ili Mungu atupende.
It does not depend anything from humans so God can love us.
Hategemei kitu chochote.
It does not depend from anything from us.
Sasa vuguvugu la shambulio la upendo wa Mungu lilianza mbinguni.
So the fight against the love of God began in heaven.
Kiukweli mashambulizi ya shetani ya kwanza hayakuwa mamlaka ya Mungu.
Of course, the first fight of the devil was not about the power of God.
Ilikuwa ni upendo.
It was about love.
Halo. Na ndio maana ukisoma Mathayo 22 pale kwenye mafungu ya 20 na hapo
And that's why you read Matthew 22, 20 verses.
utakutana na kisa cha yule aliyekuja kuulizia kwa Mungu ya kwamba ni amri ipi ni kubwa kwako Mungu, na akaambiwa ya kwamba zipo amri mbili tu, zipo amri mbili tu, mpende Mungu wako na umpende jirani yako.
There is a story of someone who came to Jesus and asked him, which is the great commandment? And he was answered, only two. Love your God and love your neighbor.
Maneno yote yaliyotumika pale
All words that were used there
ni agape, mpende Mungu wako, lakini pia agape hiyo hiyo mpende jirani yako.
is agape, love your God, and agape, love your neighbor.
With no reason. Usitafute sababu ya kumpenda, kwa sababu wewe ni muumini wa Mungu ambaye ni pendo.
There is no need for you to seek for a reason to love someone else, because you are the worshiper of God who is love.
Haleluya! Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, tunatarajia Una vinasaba vya Mungu huyu ambaye ni pendo.
Hallelujah. And because you are a child of God, We respect that you have the DNA of God. This God who is love.
Sasa kwa sababu tumechanganyikiwa na mapenzi ya wanadamu,
Now, because we have been confused by the love of human beings, sometimes we look unto God
kuna nyakati tunamtazama Mungu katika pendo la mwanadamu.
in the perspective of the human love.
Na wakati tunapomtazama Mungu katika pendo hilo, tunashindwa kabisa kumfuata kwa ujasiri kama baba yetu.
And while we look God into such type of love, we fail to follow him with confidence.
Na ndiyo maana unakuta mtu anajinyonga, unakuta mtu anakunywa sumu, unakuta mtu anaua mtu, kwa sababu ametazama katika pendo la mwanadamu.
And that's why you find someone commit suicide. You find someone poison himself. You find someone killing another person. Why? It's because he has looked into the love of man and he does not feel the breadth of the love of God, who seeks after everyone according to his kind.
Haoni upana wa pendo la Mungu ambaye anamtafuta kila mtu kwa aina yake, hata kama ametanga mbali kiasi gani, lakini pendo la Mungu liko pale pale.
The love of God remains.
Na leo ninakutia moyo,
And today, I want to encourage you.
pendo la Mungu, it is unconditional love.
The love of God ni upendo usiokuwa na sababu.
Unconditional
Ni upendo usiokuwa
masharti.
na masharti.
Unconditional love.
Upendo usio na masharti.
Kama kuna mtu atakusaliti,
If there is anyone who is going to betray you,
karibu yako kuna Mungu asiyesaliti.
closer to you there is a God who does not cheat.
Kama kuna mtu atakufukuza kwenye familia, anakufukuza, tambua karibu yako kuna anayekukaribisha.
If there is someone who is going to chase you in your family,
Ni Mungu wa mbinguni ambaye siku zote anasema ninakupenda kwa pendo la milele.
and this is none other but the heavenly God who says always, I love you, with the love, with the eternal love.
Huyu ndiye Mungu tunayemhubiri leo,
This is the God we are preaching today.
na
And
ni mwaminifu katika kupenda,
He is faithful in loving.
ni mwaminifu katika ahadi.
He is faithful in keeping promises.
Akisema mwanangu nitakuponya,
When he says he will heal you,
ni mwaminifu katika kuponya kwa mapenzi yake.
he is faithful in healing.
Akisema mwanangu ninakupenda, ndani yake hakuna unafiki.
If he says, my son, I love you, in him there is no,
Ndani yake anamaanisha kwamba anakupenda.
he really means it.
Akisema mwanangu njoo nikuhudumie, ndani yake hakuna unafiki wowote.
If he say, my son, come and I can save you, inside him there is no any evil.
Maneno yake yanamaanisha.
What he say, he mean it.
Kwa hiyo katika pambano hili la pendo kutoka katika kanisa la mitume,
So in the controversy of love from the church of the disciples,
kanisa la mitume, kuanzia pale pambano hili la fundisho la upendo wa Mungu likaanza kushambuliwa.
from then the teaching about the love of God.
Kama una kumbukumbu nzuri kwa barua za Yohana kwenda Asia, analiandikia kanisa la wapi?
If you have good memories about the epistles of John,
La Efeso.
he's writing to the church at Ephesus, and he's telling them, but remember,
Akamwambia, lakini kumbuka umeuacha upendo wako wa nini? Wa awali.
you have forgotten your first love.
Anazungumzia iko wapi agape ya kwanza iliyokuwa inaunganisha kanisa, iliyokuwa inaleta umoja, iko wapi?
He's asking, where is the first agape, which was joining together the church, which was bringing unity? Where is it?
Na nilikuwa tatizo la kanisa la Efeso, na ndio kanisa la leo linachanganyikiwa na hicho.
And that was the biggest problem of the church in Ephesus. And today the church is confused with the same.
Usishangae kuona kanisani watu wanarumbana.
Do not wonder to see people in the church fighting.
Shida sio malumbano, iko wapi agape?
The problem is not the fighting. The problem is, where is the agape?
Usishangae kanisa linasengenyana.
Do not wonder to see in the church that's not the problem.
Shida sio masengenyo, iko wapi agape ambayo Biblia inasimika agizo katika agape ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Where is the agape love? Where is the agape love? Which God says, love your neighbor like yourself.
Nani anayejichukia katika maisha haya?
Who hates himself in this life?
Nani ambaye anajiona hafai katika maisha haya?
Who see himself unworthy in this life?
Nani ambaye anaweza akajichinja kwa maumivu ya polepole na akauawa bila sababu yoyote?
Who can kill himself slowly without any reason?
Kwa sababu tunajipenda.
Because we love ourselves.
Biblia inasema unapojitazama wewe katika namna ya kujipenda hivyo hivyo, mpende jirani yako.
The Bible says, when you look unto yourself, the way you love yourself, love your neighbor.
Na Biblia hiyo hiyo inasema nyakati fulani mtambue rafiki yako kuwa ni bora kuliko wewe.
And the same Bible says, sometimes Understand that your neighbor is better than you.
Maana yake ni nini? Ndicho alichokifanya Mungu kupitia Yesu Kristo.
What is the meaning? It's what God did through Jesus Christ.
Kufa pale msalabani, kutuhesabu ya kwamba sisi ni kitu, lakini yeye akajihesabu si kitu, akatundikwa msalabani huyu Bwana wangu, ili mimi nisiye kitu niwe kitu,
Death on the cross, counting us worthy and counting himself as nothing, and was hanged on the cross of Calvary, so that I who I am nothing to be at least something,
na yeye aliye kitu asiwe kitu.
and him who is everything to be nothing.
Maana hata ndio Biblia inasema amelaaniwa yule angikwae wapi?
And that's why the Bible says, he is cursed who hangs on the tree.
Msalabani. Yeye alifanywa laana, sisi tufanywe baraka.
He was made a curse so that we can be made a blessing.
Huyu ndiye Mungu tunayemhubiri, na huyo ndiye Mungu ninayemwabudu.
This is the God we are preaching. And that's the God we are worshiping.
Huyo ndiye Mungu ninayemwabudu, ya kwamba pendo lake halina kipimo.
That's the God I am worshiping. That his love has no measure.
Ninakupendekezea,
I will tell you this evening,
wekeza upendo wako kwa Mungu.
invest your love in God.
Ninakupendekezea,
I am proposing for you.
mwendee Mungu kwa ujasiri.
Go to God with confidence.
Yeye anatupenda sana.
He loves us so much.
Kama kuna wanaume walitoa mahari nyumbani kwetu, kwa wale ambao wameolewa, wakatoa mahari nyingi mpaka wazazi wako kajivunia,
If there are men who paid for the bride price, and they paid a very great amount.
hakuna mwanaume aliyetoa mahari kubwa kumzidi Yesu kulinunua kanisa lake.
There is no man who has paid the price greater than that of Jesus to buy his church.
Ijapo tulitanga mbali,
Though we were astray,
tukamkataa sisi wenyewe kama Gomeri alivyomkimbia Hosea.
and we ran out of himself, ourselves.
Yeye akasema, yoyote yule aliyemnunua mke wangu nitamlipa na kumrudishia pesa yake, ili mradi tu mke wangu afanye nini?
And he said, whoever bought my wife, I'll pay back what he owes, so that my wife can be back.
Arudi. Na hili ni kanisa la Bwana.
And this is the church of the Lord.
Yesu
And
unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafishe ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini moyo wangu. Fungu la tatu, nakutaka mpaji, nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo mhitaji, utanijazi vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Tunapoenda beti la mwisho, kama una jambo katika maisha yako ambalo pengine hukuona dira yoyote, bila kujali dini yako, tunapoimba ile beti la mwisho tukiwa tunasimama wote, wewe utasogea mbele hapa, tutaomba kwa ajili ya Bwana.
while we go for the last verse, if you have anything, regardless of your religion, when we sing that last stanza,
Simama.
please arise.
Bwana umeniosha moyo kwa damu yako.
Oh, yeah.
Sogea mbele kama unaenda kwa mtu anayekupenda na kukujali.
Come forth, like going to someone who cares for you.
Huyu Mungu anajali kuliko mwanadamu yoyote yule.
This God who cares than anyone.
Wengine wanaweza kukuahidi wasikupatia ahadi, lakini Biblia inasema ahadi ya Mungu ni hakika na kweli.
Others may promise and not keep their promise. But the Bible says God's promises are amen.
Sogea mbele kwa ajili ya Bwana huyu. Leo anatoa ahadi nyingine, kukutana na hitaji la moyo wako.
Please come forward. Yoni Bwana
Ninasubiri mmoja ambaye
I'm waiting for someone
anapata kigugumizi kusogea hapa.
who is stammering to come here.
Lakini kama una uwezo wa kusikia mwito wa rafiki yako anayekupenda na kukujali na ukaacha ratiba zako ukamfuata huko aliko, ninakupendekezea leo huyu ambaye tunakuita kwa ajili yake ni zaidi ya huyo rafiki.
But if you can hear this call of someone who loves you so much and wish to follow him, I suggest to you that this one that we are calling you for his sake, please,
Maana huyo rafiki hata,
that friend has a lot of things to give you,
lakini tambua yeye hawezi kukupa uzima wa milele.
and he can give you eternal life.
Maana Biblia inasema uzima wa milele unatoka kwa Bwana peke yake.
Only God can give you eternal life.
Na huyu leo anakupa zawadi hiyo ya msingi sana, zawadi isiyopatikana kwa mwanadamu yoyote yule, lakini yeye anakuhakikishia uzima wa milele.
And today he gives you such a gift that you cannot get from any other. And he assures you eternal life.
Kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Pastor Hasani, ninakuomba usogee hapa mbele, aweke mikononi mwa Bwana watumishi wa Bwana hawa.
Please, Pastor, if you can come. If you can come to say a word of prayer.
Karibu Pastor, na kwa imani tunamwambia Mungu wetu anayejali na naye atasikia.
Come, Pastor. To talk to our God who cares and hears us.
Na wewe ulioko huko kwa imani pokea mibaraka hii.
And you who are standing there, receive these blessings.
Mwambie Mungu wako lililo tamanio la moyo wako.
Tell your God what is there.
Kama una mgogoro wa kubatizwa, mwambie Mungu leo, ili siku nyingine upate ujasiri wa kumwambia Mungu, sasa niko tayari kubatizwa.
If you are willing to be baptized, tell God today. And tell God when time comes that you are willing to be baptized.
Tunaenda kuomba.
We are going to pray.
Wakati mtumishi wa Bwana naomba,
While God's servant is going to pray, please talk to your God in your heart.
zungumza na Mungu wako ndani ya moyo wako. Tuliopo hapa mbele na wengine huko, mwambie jambo lako la muda mrefu.
We who are here and those who are there, tell God that matter that is pressing.
Mwambie jambo lako la ambalo ni gumu, ambalo unaona hakuna njia.
Tell him that matter that is pressing and you see that there is no way.
Ninakuhakikishia
I assure you,
Bwana hufanya njia pasipo njia.
God will make a way where there is no way.
Pastor, karibu.
Pastor, please come.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Toka asubuhi mpaka jioni hii tumejifunza kupitia mtumishi wako. Mungu wa mbinguni, tunamweka mtumishi wako mikononi mwako kwa mara nyingine tena. Endelea kumtumia katika viwango vikubwa ili kusudi watu waione tabia yako kupitia yeye. Lakini Mungu wa mbinguni, tumejifunza masaa haya tabia yako ya upendo. Ukweli ni kwamba hata kama tutazungumza kwa namna gani, upendo wako ni mkubwa kuzidi hata uelewa wetu. Mungu wa mbinguni, kuna watumishi wako wamesogea mbele hapa, wana matatizo mbalimbali. Kati mtumishi wa Mungu alipokuwa akiwaita, huenda kuna jambo fulani wametamani Mungu wa mbinguni uweze kuwatimizia kwa muda mrefu sana. Wengine hata wakafika mahala wakaona kabisa ule upendo wako hawauoni katika maisha yao. Lakini ni wakati mwingine tena huu, Mungu wa mbinguni, zilisha upendo wako katika maisha yao. Huenda ni katika familia, familia zao zina matatizo. Tunakusihi kwa namna pekee sana, upendo huu wa kiungu huenda ukaaksi katika familia yao. Lakini kama kuna mtu anakulilia, anatamani uweze kumpatia mtoto, tunakusihi kwa namna pekee sana Mungu uweze kumpatia. Lakini Mungu, kuna vijana hapa katika ulimwengu ambao umejaa usaliti, Changamoto mbalimbali, wanahitaji wenzo wa maisha. Tunaliweka mikononi mwako kanisa hili la Nambala, vijana waliomo humu, Mungu wa mbinguni, nenda ukawapatie sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Lakini Mungu wa mbinguni, kanisa hili pia tunaliweka mikononi mwako. Ukweli ni kwamba linakuhitaji wewe. Bado kuna vitu vingi sana ili kusudi liweze kutimia. Na ukweli ni kwamba kwa uwezo wa kibinadamu hawawezi hata kidogo, lakini kwa uwezo wako tu ndio wanaweza.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni, tunakusihi kwa namna pekee sana uwasaidie katika mipango yao na uendelee kuwapa umoja, mshikamano na amani katika kanisa hili. Lakini zaidi ya yote Yesu, dunia hii tupo safarini. Haitakuwa vyema sana tukapata vyote lakini tukakosa uzima wa milele. Ombi langu ni moja, sote tuliomo humu, Mungu wa mbinguni, kwa kila mmoja yabadilishe maisha yetu.
Amen.
Tufanane na wewe, tupate zile sifa za kuweza kufika makao ya milele. Na tunaamini Mungu wa mbinguni utafanya hivyo, kwani tunaomba ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen. Upendo wa Mungu na neema ya Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu ambatane nanyi siku zote na milele. Amen.
Amen. Praise the Lord. Praise God. Wangapi tumebarikiwa?